Mapepo na majini, nimefuta utawala na utawala ulioko juu yao, utawala ulioko juu yao ulioshikilia fahamu zao.
Kila roho ya mateso iache maisha yako. Kila roho ya mateso iache maisha yako. Chia maisha yako. Chia maisha yako. Chia maisha yako. Chia.
Yes! In the name of Jesus! I release fire! Yes! In the name of Jesus! I release fire!
Haleluya, haleluya. Ni wengi wenye wito na ni wengi wanaomjua Bwana, lakini ni wachache wanaolitumikia kusudi la Bwana. Kwa sababu gani? Umeingia katika wito, umeutii wito, ukaitii sauti ya Bwana na ukajua kwa hakika kabisa ya kwamba ni Bwana aliyeita, lakini shida ni moja, unatumika nje ya makusudi. Ndio maana inafika mahali inabidi utumie nguvu zako, utumie akili zako kuhakikisha ya kwamba mambo yanatokea. Mambo yanafanya nini? Yanatokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey! Unatumia nguvu kubwa sana, kubwa sana kuona mambo yanatokea, sio kwa sababu nyingine, uko nje ya kusudi. Halo? Halo? Kutokujua kusudi ni kitu kibaya sana, kibaya sana kuliko unavyofikiri. Halo? Mbaya sana. Nakaa ndani ya ndoa na unafikiri kilichokupeleka ni kufua na kupika na kutandika kitanda. Amen. Unakaa ndani ya ndoa na unafikiri kusudi la ndoa ni kununua madera na kumpeleka mtu saluni akalaze za upande uzi lalie huku, za upande uzi lalie huku, za upande uzi lalie huku na za upande uzi lalie huku. Zikishalala unasema nimemaliza wajibu, nimemaliza. Unataka nini kingine? Si tayari? Alafu unashangaa bado mtu anakwambia mimi sina furaha na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Tangu mwanzo hata tunapozungumza kwa habari ya mambo ya ndoa tunawaambia watu sio kuzaa na kuzaliana. Ndoa ni huduma, tena huduma yenye nguvu kama huduma nyingine, maana ndipo mahali ambapo msingi wa kanisa unajengwa. Maanake ukiwa na ndoa salama umekuwa na kanisa salama. Nasema na mtu hapa? Hey! Watu wanaofanya vizuri ndani ya kanisa ni watu ambao wanafanya vizuri kwenye familia zao. So ukifikiria ndoa ni kulaza na kulaza na kulaza na kugeuza na kufanya nini? Mlitaka kuku nikawapa kuku. Mnataka nini? Mnataka mtoe roho yangu, mtakula roho yangu. Kuna mahali huko sawa. Lazima ujue ni kwa nini huyo Mungu alikukutanisha na huyo baba. Lazima ujue ni kwa nini Mungu alikukutanisha na huyo mama. Na usiposimama katika kusudi la Mungu. Ndio maana mara zote ninamwambia mke wangu, jana wape siri, natamani angekuwepo hapa. Tangu nimeoa sijawahi kuishi kwenye nyumba mimi na mke wangu, yani wawili tu tukaenjoy maisha. Yaani haijawahi kutokea mpaka ninapozungumza leo. Hatujawahi kupata hiyo neema. Hatujawahi. Si wako hapa ambao mlipo wanaga labda mliishi wewe na mume wako, si ndio?
Au ni mimi au najisifia kitu ambacho labda ni cha kawaida sana? Yeah? Sijawahi kupata neema ya kusema mimi mwezi huu au wiki hii tuko mimi na mke wangu hapa nyumbani kwetu tunapika chakula chetu, na anapoingia jikoni au ninapoingia jikoni nipike chakula cha mimi na mke wangu, au apike chakula cha yeye na mume wake. Hatujawahi kupata hiyo baba, hatujawahi. Ni kitu cha kawaida, si ndio? Eh? Yeah? Ni kitu cha kawaida. Sisi kwetu hatujaona ni cha kawaida, maana tumeshuhudia watu wengine walau hata kule mwanzoni mwanzoni, jamani, mmeoana leo, sisi tunaoana leo, tukaenda tu tukapata honeymoon huko tukakaa, tuliporudi pale ambapo ndo kwetu kuna familia. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini nasema hii? Nasema ili unielewe, kuna mahali naelekea. Tukafika mahali tukaenda, namshukuru Mungu haijawahi kututesa kamwe. Tukafika mahali na tabia ya kumfundishaga sana mke wangu sana kuliko unavyofikiri sana. Amen. Amen. Nikamwambia, unajua tofauti ya mimi na wewe kuwa mke, Mungu hajatuunganisha ili tupate watoto. Watoto wangepatikana. Yaani Mungu anachotafuta kwa kuniunganisha mimi na wewe sio watoto. Yaani Mungu akitaka watoto atawatoa hata kwenye hizi kendi. Yaani kama swala ni watoto, Mungu anaweza akaamuru watoto wapatikane kutoka kwenye speaker cha. Kwa hiyo kwanza ujue Mungu hatafuti watoto. Yaani kwa sababu ya mimi na wewe kukutana sio watoto. Haleluya. Kuna kusudi. Amen. Amen. Sasa kama tunazungumzia hatua saba za kuinuliwa kwa kanisa, nikamwambia mke wangu, yaani uwe na uhakika. Uwe na uhakika. Mungu aliangalia kwanza muunganiko au kusudi la kwanza aliloliumba ndani yako, na akaangalia na kusudi aliloliumba ndani yangu, akajua nikiunganisha hawa ninapata kitu kimoja. Amen. Kama alivyojua kwa hakika, nikichukua kichwa nikaweka masikio, nikaweka macho, nikaweka pua, nikaweka mdomo, nikaunganisha na shingo, nikaweka mabega, nikaweka mikono, nikatengeneza na kiwiliwili, nikaweka tumbo na kifua, maini, firigisi, kongosho, figo. Alafu akasema chini yake weka kiuno, chini ya kiuno tengeneza mguu, tengeneza mguu, kule chini weka na kwato za kutembelea. Anasema unapata nini? Napata mtu. Unapata nini? Napata mtu. Haleluya. Kusudi la Bwana. Ndio maana unaweza ukafikiri Mungu sisi Mungu ametupa neema tunakula bata. Tunawahesabia tu saa. Na mbingu inaangalia hao wajinga wanaelekea wapi? Mwaka wa kwanza, labda mwaka wa pili watagundua kusudi la wao kukutana. Anasema na Mungu ametupa na watoto cha. Na mbingu bado inafanya watoto. Sisi tunatafuta watoto. Tangu mwanzo kusudi la Mungu linapoisimamisha huduma, na nikakwambia kanisa ni wewe, wanatafuta uyatimize mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni yapi? Lazima mwili wa Kristo uhudumiwe. Ndio Biblia inavyotuambia ya kwamba ameinua hawa mitume, hawa manabii, hawa, anasema ili mwili wa Kristo ujengwe. Maana yake nini? Mmekutanishwa ili kuhudumia mwili wa Kristo. Watu wengine wanahudumiwaje na ninyi? Tunakula bata. Amen. Tunakula bata. Kwa kweli Mungu tunamtukuza. Sisemi msiende kuspendi wewe na mkeo na mume wako. Nendeni mkaspendi. Lakini msisahau mshale wa saa ya mbinguni. Unafanya ch, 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 ch. Utafika wakati Bwana atachoka na tabia zenu. Haleluya. Haleluya. Kutokujua kusudi la wito wa Mungu ndiko kunapelekea mtu anafika kanisani hapa na anavuta na kiti na anakaa.
Amen. Unamkuta mtu amefika kanisani na amepumzika, anaangalia sana, walisema wanakuja saa ngapi? Saa hii saa ngapi? Na anachukua simu anaendelea kuchati. Uko wapi? Mwenzangu, mimi mwenyewe nimeiwahi ibada. Kwani mpaka sasa hata huyo mchungaji mwenyewe ameonekana. Wala hata hajaja. Yaani baba mimi anamchoshaga. Ukimsikiliza wakati anasema tuwai, maana yake bila mchungaji hakuna ibada. Hata huyo mwenyekiti wenyewe hajafika. Hao praise team hawajafika. Maana yake nini? Unamjua aliyekuita kweli? Umekuja hapa kwa ajili ya mchungaji. Kwa hiyo Mungu akija akakafuta akababa pa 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 kwenda. Historia yake ikafungwa. Kwako ibada mfanya au ni sisi Wamasai? Na wapenda Wamasai bwana. Umeimba hapa ukasema utasema mwishoni maana yake, sasa ukusema. Lakini mimi nilikuwa naburudika tu. Naamini roho yangu iliimba, ilikuwa inaburudika tu kwa Kimasai. Roho inaelewa sasa tatizo usipotaka na ile fasiri, na watu wengi wanafikiriaga ile neema ya kufasiri kwa lugha mpaka wage kunena. Roho anaweza kukupa kufasiri kwa lugha hata kwa haya makabila tulionayo. Kwanza wale walionena na lugha zikafasirika kule siku ya kwanza hawakunena lugha zisizoeleweka, walinena lugha zinazoeleweka kwa yale makabila 12. Mtu anaweza akafika hapa akaongea Kichina na akapatikana kijana ambaye hata darasa la kwanza alijui na China hapajui, na akasema kile Mchina amesema. Najua hivi vitu ni ngumu sana walokole kuamini, ingawa wao ndo wanasema sisi ni watu wa rohoni. Amen. Kama jinsi mnavyoamini, anayeweza kupita ukutani akafika kwenye ukuta alafu akasimama akafanya piu piu akatokea ndani, watu wengi wanasemaga ni wachawi. Hawaamini kwamba mlokole pia hiyo anafanya nini? Anaweza. Yaani mambo yote ambayo yanaonekanaga haya ni ya kiroho sana, sio ya wale wanaojinadigi huku mtaani kwamba sisi tunaabudu kwenye makanisa ya kiroho, sisi ndo wale wa kiroho. Kwenye mambo ikifikia kwenye mambo ya ajabu, wao sio wa kiroho, hayo ni ya wachawi. Uongo kweli? Eh? Ushawahi kusikia mlokole akitoa shuhuda mambo ya kwamba unapita ukutani piu piu? Hiyo hamna hiyo. We, hiyo sio walokole, hiyo ni wachawi. Mungu wetu afanye hivyo. Na wanasahau Yesu alipita hivyo. Halo? Au Yesu hakupita? Kule gorofani aliingiaje? Aliwagongea mitume. Alisema, "Halo Petro. Petro, fungua nimekuja, nishafufuka." Biblia haisemi. Biblia inasema walishangaa tu, amesimama mbele yao akiwaambia amani kwenu. Huyu baba, si tulikuwa tumefunga milango, amepitia wapi? Amen. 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 Ukishapokea ule wito ukamjua Mungu aliyekuita na ukajua lile kusudi, maana yake inakusaidia wewe kutembea katika msingi na ile reli ya Bwana. Na unapokaa ndani ya kanisa hautapata shida. Na nikwambie moja kati ya vitu ambavyo vinawasababishaga hata watumishi wa Mungu, na ninaposema watumishi wa Mungu namaanisha wewe. Achana kwanza na Lema, akinichukia anichukie, namaanisha kwanza wewe. Sisi tunaelewana? Wewe unaweza ukakuta umekaa hapa kwa sababu hujui kusudi la Mungu, unatamani ili na wewe ujione ni mtumishi wa Mungu, basi ukimwombea mtu adondoke, na asipodondoka unadharau. Nisikilize, hujajua kusudi alilokuitia Bwana. Anasema wengine wamepewa karama za matendo ya, wengine wamepewa neno la maarifa. Fikiria aliyepewa neno la maarifa ndani ya kanisa, naye anatamani atende kama mtu aliyepewa karama ya matendo ya miujiza. Maanake ni rahisi sana kumkuta mtu wa namna hii anarudi nyuma. Kwa nini? Anatafuta kutenda kama wa matendo ya miujiza, na yeye amepewa neno la maarifa. Ukimsimamisha mbele za watu dakika mbili, kanisa zima linakwambia, yani amezungumza, yani nimebarikiwa, yani nilikuwa natamani aendelee, hata muda nilikuwa sioni kama unafanya nini, unaenda. Lakini ukimuuliza yeye, mtumishi vipi, mtumishi imekuwaje, anaona kama hajafanya huduma. Kwa nini? Kwa sababu anatamani aguse maisha ya watu kama anavyoyagusa Lema. Nisikilize, hujaitwa kuwa Lema, wewe umeitwa kuwa wewe. Kinachokutesa ni kutokujua kusudi alilokuitia Bwana. Amen. Ni sawa na mzazi aliyeita watoto.
Wawili na wote wakasogea mbele yake. Mmoja akaambiwa nenda kisimani, na huyo akaenda sokoni. Haleluya! Kwa sababu unajua sokoni kuna matunda, nasema huko ningeenda mimi. Tunakukuta hapo nyuma nyuma, alafu tunakumbuka wewe ndio kisimani. Wewe uliambiwa uende kisimani. Hii barabara inaenda kisimani. Sasa sokoni unafuata nini na wewe uliambiwa uende kisimani? Maana ni kwamba huu mji ukikosa maji, shida ni ya kwako, kwa sababu tunakukuta huko kwenye kamgongo kama mtu anaenda sokoni. Haleluya, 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 haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa ngoja tuangalie Mwanzo 1:26 mpaka 28, na Mungu atusaidie. Nakimbia haraka haraka pale ili tuende sawa sawa. Haleluya, haleluya. Biblia inasema namna hii, mstari wa 26 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kumiliki, na mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika hichi kitabu ambacho tunasoma, kitabu cha Mwanzo, Mungu anaweka wazi kabisa kusudi la kumuita mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusudi lililomfanya akamweka mwanadamu juu ya uso wa nchi. Amen. Amen. Makusudi yake ni mawili tu. Ametaja vitu vingi, lakini kama ni msomaji wa Biblia kwa umakini utagundua alikuwa na makusudi haya. Alikuwa anamtaka mwanadamu amiliki kila kilichoko wapi? Duniani. Kusudi la pili, mbali na kuvimiliki, uvitawale. Mawili tu. Mangapi? Mawili tu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana anasema katika uumbaji, unaweza usielewe kwa nini natembea na huu mstari. Biblia inasema na tunamfanya mtu. Huyu mtu anafanywa kwa katika maeneo mawili. Anasema tunamfanya mtu kwa sura, alafu tunamfanya mtu kwa mfano. Unisikilize. Sura ya Mungu ni sura ya utawala. Ndio maana popote anapoonekana Mungu, Biblia inatuambia akionekana kila goti linapigwa. Maana yake nini? Sura yake ni sura ya utawala. Kwa hiyo alipokuwa anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, maana yake sura ya Mungu ni sura ya utawala. Na ndio maana baada ya kumuumba anamwambia ukatawale. Mfano wa Mungu ni mfano wa kumiliki. Ndio maana Biblia inatuambia dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Mfano wa Mungu kumiliki. Haya ndiyo ambayo ameumbiwa mwanadamu. Haleluya. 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 Sasa angalia kitu hiki. Angalia kitu hiki. Baada ya dhambi, mwanadamu alipoteza hivi vitu viwili. Alipoteza sura ya Mungu. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi kabisa, alipoteza utawala. Akapoteza mfano wa Mungu. Kwa lugha nyepesi kabisa, akapoteza ile hali ya kumiliki. Sasa angalia siri hii ambayo inawezekana unasoma Biblia lakini uelewe. Baada ya hapo, ukifika kwenye Mwanzo sura ya 12, ndio sura ya Mungu sasa anajifunua tena kwa upya. Wanakiita kivuli cha wokovu, anamuita Ibrahim. Tulisoma juzi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaona mwanzo wa wito sasa pale kwa Ibrahim, Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza. Angalia. Kuanzia Ibrahim, ukisoma hiyo Biblia yote mpaka unafika Malaki, anafunga agano la kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka unakuja na hizo injili zote. Katika kila mahali ambapo injili inahitimisha na kazi aliyoifanya Kristo msalabani. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Kuanzia Ibrahim na mpaka wakati Kristo hajafa, mwanadamu alikuwa amerudishiwa baraka. Na haya maneno ndio anayoambiwa Ibrahim. Kupitia wewe watu wote watafanya nini? Kwa hiyo mwanadamu alirudishiwa mfano wa Mungu.
Sura ya Mungu ambayo ni taswira ya utawala ilikuwa haijarudishwa kwa mwanadamu kuanzia Ibrahim. Alirudishiwa baraka tu, utawala alikuwa hana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika Agano la Kale lote hakuna aliyekuwa anakemea pepo. Ni Biblia yangu iko sawa au inapotoka? Hakuna aliyekuwa anafanya biashara ya kukemea pepo. Unamkemea pepo kwa mamlaka ipi? Ipi? Na umeitoa wapi? Maana shetani alikuwa bado anaitawala dunia kihalali. Baada ya Kristo kufa, Biblia inasema akatumbukia mpaka kuzimu. Angalia kitu alifanya. Tulisema hata hapa mchana nikaigusia kidogo. Akapita akakatisha, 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 akasema we, sikiliza, nimekuja kurudisha kitu cha pili kwa mwanadamu. Kipi? Utawala. Naomba funguo. Naomba funguo. Baada ya hapo alipokabidhiwa akarudi juu. Akawaambia, nimewapa funguo za mamlaka yote duniani na mbinguni. Mtakachofunga sasa kimefungwa, mtakachofungua kimefunguliwa. Akamrejesha mwanadamu katika lile kusudi la kwanza kabisa ambalo Mungu alimuumba kwa ajili hiyo. Mwanadamu amiliki, mwanadamu atawale. Tazama jirani yako. Ukisemaga tazama, wanategemea amekaa nani na nani, wengine wanaoneana aibu. Ukitazama anaangalia chini. Tazama usoni, na ukiona anataka kuangalia chini, kamata hiyo kichwa namna hii, mwambie niangalie vizuri. Mbona mtazama mimi? Nije tutazamane hapa. Haleluya. Tazama huyo jirani yako, muulize, mwenzangu, vipi kwako vimerudi vyote? Au bado unatembea kwenye mwendo wa Ibrahim tu? Mwendo wa baraka, lakini mamlaka ni sifuri. Haleluya. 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 Kwa tafsiri yake nini? Nisikilize. Kristo amekuja kumkamilisha mwanadamu. Na sio kumkamilisha mwanadamu, kumrudisha mwanadamu kukaa katika nafasi ambapo atatumikia kusudi la Mungu. Lipi? La kumiliki na kutawala. Unasema unajuaje? Kaangalie, kwani shetani alichokuwa anatafuta kukipoteza kwa Kristo nini? Watu wengi hawajui. Ngoja niseme hapa, sinaga injili ya namna hiyo. Lakini sasa ukipewa kusema unasema amen. Amen. Okay. Yale majaribu matatu aliyojaribiwa Kristo ndio majaribu ambayo wanadamu wote wanayapitia mpaka leo. Hakuna jaribu jipya. Nikwambie kwa tafsiri yako, kwa siri yako. Sijui kwa siri, wanasemaga kwa taarifa yako. Ai, Kiswahili na chenyewe ni kigumu. Shehe. Haleluya. Kwa taarifa yako, dunia tangu ianze haipitii majaribu mengi. Ni majaribu haya. Kama shetani angekuwa na mbinu mpya ya kuongeza jaribu la nne, na kuhakikisha tusingekuwa na bahati. Ni matatu tu. Kugeuza jiwe kuwa mkate. Kinachowatesa binadamu mpaka leo ni kitu gani? Kitu ya kwanza kinachowatesa binadamu mpaka leo, kumiliki. Fanya nini? Ndio maana akampeleka, anasema akampeleka mpaka juu juu kabisa, alafu akamwonyesha, akamwambia unaona pale? Ndio. Ni wapi? Tanzanite 1. Unaijua Tanzanite? Najua. Nakupa. Piga goti. Kweli? Na ile inayopita pale, unaona pale, unaiona ile barabara ndio. Nini ile inapita? V8. Ya. Piga goti. Takupa. Takupa. Goti sipigi. Alijua kwa sababu Biblia inasema hakuna kilichofanyika pasipo. Kasome kwenye Yohana 1. Hapo mwanzo alikuweko Mungu, alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Akagundua ya kwamba Ngoja kwanza, hebu ngoja. Wewe unanionyesha nini? Mgodi. Mbona ni wa kwangu? Mbona tunaleteana ibada? Mbona kama unaleta mazingaombwe? Wanadamu hajielewi. Amen. Ni sawasawa na leo mbaba nipige hodi pale kwako, alafu nikwambie njoo na kutoa nje. Unaona nyumba, piga goti, nitakupa. Inakuingia akilini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au ninaingia kwenye hili kanisa alafu ninawaambia angalieni, simama kanisa, mnasimama. Unaona ile ni nini? Mnasema speaker. Na ile speaker. Na hizi ni ngoma. Haya, nataka wote mnisujudie maana nitawapa. Lazima ujue mtumishi kapandwa na pepo. Ni vyetu anatupa nini? Anataka kutupa nini? Ni hayo hayo. La tatu akamwambia jirushe, maana imeandikwa mguu wako utatwaliwa mikononi mwao na mguu wako hautajikwaa. Haleluya. Wanadamu wengi mpaka leo wanateseka kwa sababu hawataki miili yao iguswe, na ikiguswa wanamwacha Mungu. Na leo ukiniambia baba tufungue kanisa, merci, nikishajua majaribu ya mwanadamu ni haya, sitembei na injili nyingine, natembea na injili ya majaribu haya, maana najua hakuna mwanadamu ambaye hajaguswa na haya matatu. Nitakuonyesha namna ambavyo ninaweza kulihudumia hilo tumbo lako. Nitakusomea mpaka mistari isiyohusika, na yote nitakuwa naipeleka katika mwelekeo ambao yaani najua kabisa hapa huwezi kukwepa, kwa sababu wanadamu wote wanajaribiwa na mambo haya. Nikitoa huko na kurudisha na kukuonyesha kwamba umeshatembea, unatoka nyumbani umeng'arisha kiatu. Ukifika hapa tuna nini? Kwamba ni hekima tu inatuongoza kutokukuuliza kwamba mpendwa umetoka shamba. Alafu mimi nakuonyesha kwamba sasa nataka nikutengenezee maisha. Ukitoka nyumbani kiatu imeng'aa, ukifika hapa kiatu imeng'aa. Kwa nini nisiashike maisha yako? Nimesema sina injili ya namna hiyo, kwa hiyo acha nitoke huko. Haleluya. Haleluya. Bwana anapokuita na ukajua ni yeye aliyekuita, huwa lazima akwambie kusudi la alichokuitia. Haleluya. Kuja tuangalie mifano michache tufunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuja tuangalie mifano michache kabisa. Chana michache. Yeremia. Haleluya. Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ule wa 10. Anasema 1:5-10 anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Anasema hivi, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuweka kuwa nani? Nimekuweka kuwa nani? Hiyo ni nafasi yako. Ukishawekwa kuwa nabii, kwa hiyo ukafanye nini? Ukiwekwa kuwa nabii, Bwana hajakuita uje uambie watu. Ngoja niwaambie kitu. Sasa hii sijui sasa yani. Ila kwa kuwa Mungu ananisukuma kusema acha niseme. Dunia inateswa na unaangalia jinsi watu wanavyoangamizwa. Sasa unabii, alafu unanikaa hapa kunielezea kwamba eti kabla sijatoka nyumbani nilikuwa nataka nivae kaptura ya njano, lakini nikatoa, lakini nikavua, nikavaa nyingine ya blue, nikaachana na hiyo, nikaenda tu nikavaa suruali nyeusi. Alafu mtu anakuambia ndio baba, ndio baba, baba umeniona baba, ndio. Hivi ngoja nikuulize. Kwa hiyo hapo Mungu anapata utukufu gani? Ngoja tuseme ukweli katika akili yako, kama una akili iliyokaa sawa sawa, wewe tukikwambia kwamba jana ulikuwa ule wali maharage, lakini baadaye dakika za mwisho ukabadilisha ukala ugali bamia, Mungu anapata utukufu gani? Ikiwa tunasema unabii ni kila neno ambalo linatoka wapi? Kwa Bwana. Bwana anapewa utukufu gani tukikwambia jana ulikuwa ule wali maharage ukala ugali bamia? Hapo kwa hiyo Mungu amefanya nini? Na watu wanafurahia.
Na wanafurahia kwa sababu gani? Kwa sababu wanayafurahia mapepo ya utambuzi. Yamegundua siri ambazo walizifanya wakiwa wenyewe na wanaona ni kitu cha ajabu. Haleluya. Haleluya. Sasa napokuambia vinakwambia vitu najua. Nakwambia vitu najua, maana mwaka 2009 nilifuatwa. Nikafanya hiyo kazi nikakataa, na vitendea kazi nikawa napewa, nikakataa. Nafikiri nishawaambia hapa. Au sijawahi kuambia? Bwana Yesu asifiwe. 2009 nilishafuatwa. Sasa hivi mimi ningekuwa nikija hapa Mererani, siji hivi tunapishana pishana huku kwenye vibanda vya miogo. Ningekuwa nakuja na king'ora hapa. Kama mwenzangu aliyekubali ambaye sasa hivi yuko huko. Hana unamwangalia mpaka unasema, "Ya, hivi ndo ningekuwa na mimi ningekuwa juu yake huyu ujue." Maana huyu alikuwa mzembe mzembe kuliko hata mimi nilikuwa najielewa kuliko yeye. Kwa maana yake ningeingia huku. Ya. Wi. Ningekuwa nikiingia kwenye mji wa Mererani panalindima. Maana lazima pitizi iwe kama mbili au tatu. Wa, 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 wa. Nani huyo? Ushisha anaingia. Haleluya. Sasa hivi ningekuwa na miaka 10 na jamaa alikubali tu. Pa, pa. Ndani ya mwaka huu ana kanisa kubwa, unaingia na gari na madhabahu unaendesha. Sitaki gari, sitaki. Ngoja tuachane na hayo. Mstari wa 10 anasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. Sema kung'oa. Anaposema ili, maana yake anasema kwa sababu, kwa kusudi la. Kila unapokutana na neno ili, tafsiri nyingine anasema kwa sababu au kwa kusudi la. Anasema kung'oa. Sema kung'oa. Kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Alafu anasema tena ili, kwa kusudi la. Sema kujenga na kupanda. Sasa unakutana na Yeremia ambaye Bwana anasema wewe nimekuita uwe nabii, na sio tu uwe nabii kwa habari ya kwenda kutafsiri tafsiri kuongelea mambo ya maisha ya watu yaliyopita, sijui ya bibi zao na baba. No, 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 no. Anasema ili kung'oa, kubomoa na kuharibu, na kila unapomaliza inatakiwa upande na kujenga. Maana huyu aliitwa, si tumesoma ule mstari wa 5, alipoitwa akaitika, na alipoitika akamwendea baba, akamwambia baba, niko hapa, sema. Akamwambia vizuri sana. Sasa msikilize, kusudi la mimi kukuita ni hili, nataka ukabomoe, ukang'oe na ukaharibu. Ukishamaliza usiache, hakikisha umepanda na umejenga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake nini? Nimesema tunalijenga kanisa la mtu mmoja ambalo lina nguvu, na anapotembea anatembea kama mtu anayejielewa. Mungu anamweka mtu mahali kwa makusudi. Inawezekana kama Bwana angekutanguliza wewe katika mji wa Mererani, katika eneo tulilokaa na kusimama na kupumzika hapa leo, ufanye kazi anayoifanya huyu baba mpaka leo, kusingekuwa na hii madhabahu. Hujapewa nguvu ya kung'oa, hujapewa nguvu ya kubomoa, hujapewa nguvu ya kuharibu, wala huna uwezo wa kujenga wala kupanda chochote. Haina maana wewe si mtu wa maana katika ufalme, lakini Bwana amekuandaa kwa ajili ya kusudi lingine. Maana yake nini? Kuna sababu ya Bwana kukuinua hapa. Amen. Maana Biblia inatuambia vizuri, Yeremia anatakiwa tu kung'oa. Hatuambiwi aking'oa nini kinafanyika, hatuambiwi akibomoa nini kingine kinafanyika. Lakini hata tukisema tubomoe hizi kuta na matofali, jamani, tukibomoa si anaangukia hapa hapa? Si kuna kuanga na wanaosogeza? Halo? Inawezekana msogezaji ni wewe, na kwamba Lema akishapiga ukuta teke ukadondoka, wewe unahakikisha ya kwamba na kumbukumbu lake halitabaki. Maanake wewe unachukua unasogeza pembeni. Sasa angalia, umekaa hapa na umepumzika, unasema atabomoa na akimaliza atasogeza hayo pembeni. Kusudi lako nini, mpenzi mtazamaji? Wewe umekuja kama mpenzi mtazamaji. Kwa nini? Kwa sababu hujui kusudi ambalo Bwana amekuitia hapa. Ndio maana nimetangulia kusema Ndio maana ukifika hapa kama hakuna waimbaji hutakaa ukaimba. Na unakaa kwenye hili kanisa ni kama vile kuna watu fulani wameshaajiriwa na wanalipwaga, kazi yao ni kufuta, kazi yao ni kufuta, kazi yao ni kufanya nini? Ndio maana hata ukisemeshwa uje masaa 8 kabla ya ibada hugusi kitu. Hufanye nini? Hugusi kitu. Kwa sababu kuna waajiriwa jamani, si ndio? Si ndio? Hey, sema tu ukweli. Na hata ungekuta wameingia mbuzi humo kanisani, hufagii. Na kuhakikishia hufagii. Sio shida nyingine. Bado ni kweli umeitwa, ni kweli unamjua aliyekuita. Ndio maana ulitoka huko nyumbani kwa miguu yako ukajikokota mpaka ukafika wapi? Na ni kweli unajua kabisa ni Mungu aliyekuita. Tatizo nini? Hujui kusudi la ulichoitiwa. Ndio maana shida ndio hiyo. Mungu anakuita, anakutuma kama ni sokoni, kama hajakwambia uende ukanunue au ukauze, tulisema tutakukuta unauza badala ya kununua, au tutakukuta unanunua badala ya kuuza, au tutakukuta unarandaranda tu, unazunguka unazunguka, yani haijulikani sokoni umefuata nini, unazunguka maana hujui kilichofanya nini. Tutakukuta eneo la mitumba na wewe unatakiwa uende kwenye eneo la mboga mboga. Haleluya! Hakuna kitu kibaya kama kuupokea wito wa Bwana na ukajua ni Bwana aliyekuita na hujajua kusudi na unataka uingie shambani, utatuvuruga, utatuvuruga. Haleluya, haleluya, haleluya. Samueli, nilikwambia tunatembea na hicho kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 11. Samueli hakuambiwa kusudi la wito mpaka alipomsikia Bwana akajua ya kwamba ni Bwana aliyemuita. Ndipo sasa alipojua hayo, ndio tunasikia Samueli akiambiwa ya kwamba nisikilize, nitatenda nini jambo ambalo kila atakayelisikia katika Israeli atafikicha fikicha masikio yake. Haleluya, haleluya. Unisikilize mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa. Bwana ana kusudi na maisha yako. Wazungu wanasema umekaa idle vya kutosha. Kuna lugha ukizungumza inakuwa kama sio lugha ya staha hivi. Amen. Nafikiri lugha ya staha ni kusema umebweteka vya kutosha. Umekaa katika nyumba ya Mungu unakula good time. Alafu tukikuangalia ni kama vile wewe ndio boss, wengine ni waajiriwa. Ninayo mifano mingine mingi nitaka tusome, lakini Roho ananiambia ishia hapo. Hakuna ambacho hawajaelewa. Mwenye masikio na afahamu. Unisikilize. Bwana amekuleta hapa. Na ninaposema hapa simaanishi hapa duniani, namaanisha hapa Faraja Pentekoste. Amen. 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 Hey, ana makusudi. Ana nini? Ana makusudi. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu ambavyo kanisa linaona ni kama huduma, lakini nataka nikuhakikishie sio. Na kama unaifanya ni lazima ujue unaifanya kutoka katika nafasi ipi. Ndio namna peke yake ambayo itakusaidia kutembea katika hilo kusudi. Ndio maana moja kati ya makundi yanalolitesa kanisa lote ulimwenguni ni waimbaji. Haleluya. Haleluya. Mara zote mimi nawaambia watu hakuna huduma ya uimbaji. Sawa sawa. Unapokuwa kwenye nafasi ya kuimba, utaimba kama mwinjilisti, utaimba kama mchungaji, utaimba kama mtume, utaimba kama nabii, utaimba kama mwalimu. Ukiimba kama mwalimu, katika nyimbo zako tunapokea mafundisho. Ukiimba kama mwinjilisti, kwenye nyimbo zako tutapokea maonyo. Ukiimba katika kama nabii, kwenye nyimbo zako Utatufunulia mambo yaliyofichwa ambayo Bwana amekusudia kutufunulia. Utatutabiria mema na kutupa maonyo kwa njia zilizopotoka. Mwingine anataka niendelee. Sijui ni ukiimba kama mtume utakuwa umeimba kama nani. Naweka tafuta. Haleluya. Haleluya. Na ukishagundua hilo, ndio maana huwezi kuwa unaimba na ukasema na wewe ni msanii wa nyimbo za Injili. Haiwezi, hakuna usanii kwenye Injili. Kama kuna msanii wa nyimbo za Injili, manake kuna wasanii wa kichungaji, kuna wasanii wa kinabii, kuna wasanii wa kitume, kuna wasanii wa kiwalimu. Nisikilize, Injili sio sanaa. Na wala hakuna sanaa kwenye Injili. Maana sanaa haileti wokovu. Haileti wokovu. Ndio maana ukiimba kisanaa utatuburudisha. Ukimaliza tunaendelea kawaida. Ukifanya huduma kisanii, unafanya, unamaliza, ukimaliza tunaendelea kawaida. Pombe kwa siri na gonga, uzinzi kwa siri na gonga, umbea kwa siri na gonga, maana hicho unachofanya hakitoki rohoni. Haleluya. Na huduma za namna hii zinafurahisha kwa namna ya mwilini. Na tukikwambia anakuja, unasema anakuja, lazima niende. Kwa nini? Kwa sababu anauburudisha moyo, anauburudisha mwili, na roho haiathiriki. Na chenye madhara ni kile ambacho kinagusa roho. Maana unapogusa roho, ikiwa zimefungiwa kwenye madhabahu na ngome za giza, lazima hizo ngome zivunjwe Bwana. Halo. Haleluya. Bwana anakusudi na wewe. Mwambie jirani yako, Bwana anakusudi na wewe. Kamata mkono, mwambie tusimame. Bwana anakusudi na wewe. Umekaa kiasarasara. Umekaa kiasarasara. Lazima ujue kama unatupigia kinanda, unapigia kinanda kama nani? Kama nani? Wewe unapiga kinanda kama nani? Maana akitokea Yesu hapa ndio atakachokuuliza. Maana yeye ndiye aliyeinua huduma tano, hakuinua ya sita wala ya saba. Kwa hiyo akitokea hapa anakuuliza, mzee unapiga kinanda kama nani? Oh, mimi ngoja nina namba ya mchungaji. Kama uniamini nina namba ya, anakuambia no, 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 achana na Lema. Habari za Lema nimeshamalizana naye, maana najua nilichomuitia. Hili ndio swali walioulizwa wale. Na ninyi ni akina nani? Mnakemea sawa. Habari za Yesu tunazijua, na habari za akina Paulo tunazijua, habari za akina Petro tunazijua, habari za akina Lema tunazijua. Wewe ni nani? Unafikiri ingekuwa ni wewe ungejibuje ile swali? Wale ni mitume na wewe ni nani? Mimi ni mpigaji tu, mimi ni mpigaji, nilipitia kwenye chuo. Hapana, hata aliyenifundisha mimi kupiga ni kabisa ni mchungaji tena na kanisa kubwa kabisa pale Dar es Salaam. Tunaelewa wewe unapiga kinanda kama nani? Wewe unatuongoza sifa kama nani? Wewe unaitoa sadaka ya kujenga madhabahu kama nani? Jamani, Bwana hapendezwi tu na sadaka kama hujakaa kwenye kusudi. Kwa nini? Kama ungekaa kwenye kusudi, tafsiri yake nini? Inawezekana ungefanya zaidi ya hicho unachofanya. Usingetupigia kinanda kwa maringo. Usingetuimbia kwa madaha madaha. Kwa sababu ukikaa kwenye nafasi, nisikilize, utajua kabisa ya kwamba nimefanya chini ya kiwango. Ila unapofanya tu kama mpita njia, unaridhika hata ukifanya ovyo ovyo. Shida sio nini? Hujui kusudi. Hujui kusudi. Hujui kusudi. Hujui kusudi. Ukijua kusudi, hutafanya unavyofanya. Wala hutakaa ukafikiri hata nikichelewa utaifanya nini. Hujui kusudi.
Na huna unayemkomoa. Bwana asinipe kuchunga kanisa, hata mke nitafukuza. Hujui kusudi, hujui kusudi. Ungejua kusudi usingetembea huo mwendo. Ndio maana tukikukuta unakwenda mwendo sasa hivi, ningekuahidi ningekwambia Mpengo, njoo mara moja tukutane getini na laki yako moja, na kuhakikishia kama tungemwambia mpiga picha huyu akakuvizia aangalie mwendo wako, na alafu tumwambie mvizie na Jumapili akiwa anaenda ibadani, mwendo wa kwenda kuchukua laki utakuta unafanya namna hii, asije akapita bwana, asije akapita. Na nikikupigia simu unaniambia mpendwa, niko hapa masaa mawili kabla, alafu kwenye ibada yaani mpendwa, miguu imefanyaje? Acha tu, hata sikulala vizuri. Lakini kwenye hela hujui kusudi, hujui. Yes, hujui kusudi. Lazima ufike mahali umwambie Bwana, nisaidie, nisaidie. Ni kusudi ndilo linalomsaidia mtu kutulia mahali pamoja. Haleluya, haleluya. Ni kusudi ndilo linalomsaidia mtu hata akiona mke amekosea kiasi gani. Sikilize, hamtazami yule mwanamke, ndani yake anaona kitu tofauti na mwanamke. Kwa hiyo anachotunza sio mwanamke, kwa sababu mwanamke wako wengi, wako wengi, wako wengi, wako wengi. Nikiacha huyu, nisikilize, nikiamua kuacha mke leo mpaka nikiondoka Mererani nina mke, na kama dini ingekuwa inaruhusu ningekuwa nao hata 8, hata 20, hata 30. Na kuhakikishia mchungaji, amini usiamini, kama maadili ya Kristo yangekuwa yanaruhusu nisingeondoka na mmoja. Kinachosaidia mtu kutunza sio kwa sababu uko nje hakuna wanaume, wako wengi kabisa, wako wengi. Hatazami mume, anatazama kusudi. Kuna kitu tofauti anakiona tofauti na wewe mwanaume. Kinachomsaidia mtu kukaa na kudumu Faraja Pentekoste sio madhehebu, sio kanisa la kiroho. Nishawaambia hakuna kanisa ambalo sio la kiroho. Makanisa yote ni ya kiroho. Tofauti ni moja tu, kuna mengine hadi ni ya roho wa giza. Amen. Makanisa yote ni ya, wala usiende nayo hiyo kama ndo swaga ya mtaani. Mimi natokea kwenye kanisa la kiroho. Makanisa yote ni ya kiroho kwa taarifa yako. Yote unayojua, chochote kinachoitwa kanisa ni kanisa la kiroho. Roho yupi? Zijaribuni hizo roho. Andiko linasema. Haleluya. Haleluya. Sasa nielewe, kusudi ndio linalokusaidia kudumu hapo. Kudumu hapo. Kanisa ambalo mchungaji wake alikataa kunifungia ndoa wiki moja kabla ya ndoa, Jumatatu ananiambia ndoa ya Jumamosi hafungi. Ndio kanisa linaloabudu mpaka leo. Mpaka leo, naingia ibada hapo. Wiki moja kabla ya ndoa. Jumatatu, Jumamosi ndo ndoa yangu inafungwa. Kila kitu kimeshakaa sawa, ukumbi tumelipia, chakula tumelipia, wapambaji, MC tumelipia, muziki Jumatatu mchungaji ananiambia sifungi ndoa, naabudu hapo mpaka leo. Mpaka leo. Ingekuwa wewe. Lazima useme hata Mungu mwenyewe anafanya nini? Hata Mungu anafanya nini? Sema kwa nguvu, hata Mungu anafanya nini? Hii hata Mungu anaona. Yaani ni nini kinaendelea kunifanya niendelee kubaki Faraja? Yaani kwanza huyu hajaitwa na Mungu. Na maneno hujui kusudi. Hujui kusudi. Ukijua kusudi hutatapatapa na wala hutakaa hapa kwa ajili ya lema. Unakaa hapa kwa sababu unajua ni Bwana ameniweka na analo kusudi. Analo kusudi kwa ajili moja. Nisikilize.
Ndio maana Biblia inasema mapenzi yako yatimizwe hapa kwanza wapi? Kwanza wapi? Hapa duniani kama wapi? Manake nini? Unapolitumikia kusudi la Bwana hapa, manake kabla ya mapenzi ya mbingu, manake mapenzi ya maisha yako hapa duniani yatatimizwa kwanza. Ndio maana shetani akijua uko mahali sahihi, hawezi kunyamaza kimya, lazima afanye juu chini akung'oe. Sijui kama nimeongea na mtu. Nisikilize, mapenzi ya Mungu kwako yanatimizwa kwanza kwako kwenye kabla hujaenda mbinguni, Mungu anakubariki kwanza hapa. Na kwa kuwa shetani anaijua hiyo siri ya kwamba ukikaa na kudumu katika kusudi la Bwana hawezi kukuacha salama. Ndio maana alipambana na Adamu mpaka akahakikisha Adamu ametolewa bustanini. Alipambana na Adamu mpaka akahakikisha Adamu ametolewa wapi? Kwa sababu bustanini ndipo mahali Adamu alikuwa anakutana na nani? Na bustanini ndipo Adamu alipokuwa anakaa na kula. Ndipo alipokuwa ameambiwa akae ale. Ndipo alipoambiwa akae anywe. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Akahakikisha amemtoa hapo. Yuko mtu anatakiwa kurudishwa mahali. Nyanyua mkono wako juu. Unataka msaada wa Bwana kurudishwa mahali ambapo yamkini shetani amekuondoa. Na nataka tufanye maombi magumu magumu ambayo yanaweza yakamsaidia hata mchungaji Lema akasema huyu mtumishi ikiwezekana tufupishe semina au asikanyage tena hapa. Nitamvumilia amalize, lakini asikanyage wapi? Hapa. Nafanya maombi magumu. Sema magumu. Unapotakiwa kurudishwa mahali ambapo ni sahihi. Mchungaji utanisamehe. Ninataka niombe Bwana awarudishe watu mahali sahihi. Maana yake ni kwamba hata kama kuna mtu aliyeko hapa na hatakiwi kuwepo hapa, Bwana amuondoe. Okay. Faida ya hii, utakuwa umepunguziwa mzigo wa kuhudumia watoto wasiokuhusu. Yes, tena inakatwa. Mchungaji amekumbuka lile neno la jana. Tena inakatwa ili awe na mwendo sahihi. Haiwezekani ukaendelea kulisha watoto 100 alafu kumbe watoto sahihi wa kwako ni 10 tu. Maanake hawa wengine wanakula kwa shida kwa sababu ya wavamizi. Lazima tufanye maombi ya namna hiyo. Lakini hatusemi ili uondolewe upelekwe mahali pengine. No, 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 no. Kuna mahali Bwana anataka kukuweka. Unajua kabisa hujakaa kwenye eneo lako, sogea hapo. Na tunataka tumuombe Bwana akuweke mahali sahihi. Ukikaa mahali sahihi, unakula vile ambavyo ni vitu sahihi kwako. Nyosha mkono wako kama unahitaji msaada wa Bwana, ukalishwe mahali sahihi. Chukua hatua moja, pita hapo. Bali kila siku tunaomba, ndio tunaomba kila siku. Sababu kila siku Bwana anatufundisha kitu kipya. Sio kila mtu. Sio kila mtu. Sio kila mtu. Kila siku Bwana anaachilia kitu kipya. Na tunachosema hatuombi Mungu akuondoe. Sisi tunaomba Bwana. Tunaomba Bwana akuketishe mahali sahihi. Maana ukishaondolewa mahali sahihi ni ngumu kutimiza kusudi la Bwana. Maana yake kwamba kama uko hapa kwa makusudi ya Mungu, Bwana hakikisha ya kwamba mizizi yako hapa haing'oki. Maana siku utakapong'olewa ndiyo siku ya kunyauka kwako. Ndiyo siku ambayo miti iliyopaswa kukuzalia matunda mazuri, Biblia inasema itakuzalia miiba. Itakuzalia miiba. Sio shida nyingine, ni kwa sababu shetani amekutoa katika eneo ambalo ulipaswa kutumikia kusudi la Bwana. Na Bwana anakutafuta mahali alipokuweka ili uweze kutumikia kusudi. Ikiwa ni hapa, Maanake utaiona hali mpya inainuka ndani yako. Ulikuwa huna kiu ya kumtumikia Mungu, utamtumikia Mungu tena kwa moyo ulionyoka. Utaanza kumtumikia Mungu pasipo makunyanzi kunyanzi huku ndani, kwa sababu utagundua ya kwamba aliyeweka hilo kusudi ndani yako ni Mungu na sio mwanadamu. Ndani yako utaanza kutumika kwa kushindana shindana. No, kwa sababu kusudi la Bwana huku ndani halitatulia, halitatulia. Nyanyua mkono wako mmoja juu kama ishara ya kutaka msaada wa Bwana. Na hatuzungumzi kwa habari ya kama ulitolewa kwenye makanisa mengine, tunazungumza tu ulitolewa katika kusudi la Bwana. Bwana akurejeshe kwenye nafasi yako, nafasi ambayo utakula na kunemeka. Kinachokufanya unateseka uko nje ya kusudi. Una tofauti na yule mwana mpotevu. Shetani alikuja kwa hila, akamtoa katika himaya ya babaye, akamtoa katika himaya ya babaye. Mtoto aliyekuwa anaishi mahali pazuri, mtoto aliyekuwa anaishi maisha ya kifahari, Biblia inasema akaenda kula na nguruwe. Uko hapa na maisha yako yamekuwa kama ya yule mwana mpotevu anayekula katika banda la nguruwe. Shetani amekurubuni, alitega mtego akakunasa. Si kwa sababu ulitoka kanisa moja kwenda kanisa, hapana, ni kwa sababu amekutoa katika nafasi, amekutoa katika nafasi. Kusudi ndilo linalomtunza mtu katika nafasi yake, na hichi ndicho anachokiwinda shetani wakati wote, akutoe katika kusudi. Maana anajua mwanzo wa mateso ya mtu ni akiondolewa katika kusudi. Kusudi ndilo linalomtunza mtu katika nafasi, na ukitunzwa katika nafasi unaishi katika maisha yanayokustahili. Ni ulinzi, utapewa ulinzi. Ni mafanikio, utapewa mafanikio. Yesu alilijua hili hata alipojaribiwa. Ni maombi yangu kwako, Bwana akusaidie ulijue kusudi. Fungua kinywa chako sasa, msemeshe Bwana, msemeshe Bwana, msemeshe Bwana, msemeshe Bwana, muulize vizuri, haya maisha ninayoishi hivi ni kweli niko bustanini au niko nje ya bustani? Bwana anajua. Inawezekana umeishi nje ya bustani kwa muda mrefu, umeishi nje ya nyumbani kwenu kwa muda mrefu, matokeo yake unakula na nguruwe, na baba yako anavyo vingi vyakula na kusasa, vyakula na kusasa, vyakula na kusasa. Bwana akurudishe. Biblia inatuambia baada ya Adam kukosea, aliondolewa katika mahali ambapo Bwana alikuwa amemweka ale na kustarehe, akarejeshwa katika ardhi ambayo Biblia inasema ni ardhi ambayo alikuwa ametwaliwa. Ndio maana unaona laana inatamkwa kwa ardhi, maanake anaanza kula kwa uchungu. Mwanadamu ambaye alinenewa mema, alitakiwa ale kifalme, alitakiwa ale kama mmiliki, asiishi maisha ya mashaka. Umeishi kwa mashaka, umeishi kwa tabu, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu uko nje ya kusudi, nje ya kusudi, nje ya kusudi, nje ya kusudi. Rejea katika kusudi, mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie Mfalme, nitumike katika kusudi lako. Inawezekana nimekaa ndani ya kanisa, lakini ninatumika katika namna ya kibinadamu na ni nje ya kusudi lako, nje ya kusudi lako, nje ya kusudi lako. Bwana hakukuita uwe mshirika, hakukuita uwe mshirika. Mshirika ni sifa ya kila mmoja, hata mchungaji ni mshirika. Hiyo ni sifa ambayo kila mtu anayo. Kila ambaye tunashirikiana mambo mahali hapa, na yeye ni mshirika. Bwana ameita kila mtu, na ndani yake akaachilia huduma, ndani yake akaachilia utumishi. Angalia unachotumika, angalia unachotumika. Hakuna asiyeweza kufagia, hakuna asiyeweza.
Hakuna asiyeweza kudeki, hakuna asiyeweza kufuta viti, hakuna. Sicho alichokuitia Bwana, sicho alichokuitia Bwana. Bwana anataka ukae katika kusudi. Lipo kusudi ambalo Bwana ameliumba ndani yako. Lipo kusudi ambalo ndilo lililomfanya Bwana akakuita. Lipo kusudi ambalo limemfanya Bwana akajifunua kwako, ukamjua yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiishie kuimba tu. Unaimba katika nafasi gani? Usiishie kutoa sadaka. Unatoa sadaka kama nani? Kama nani? Kama nani? Kama nani? Kama nani? Usiishie tu kuwa mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa katika nafasi gani? Usiishie kuwa mwenyekiti wa baba. Ni mwenyekiti wa baba katika nafasi gani? Kama nani? Ukijua huduma yako ndipo mwanzo wa kuzaa matunda, tena matunda yatakayoishi. Karabasaka ndorobosi rikarianda mamuri ya baseke. Msaada wa Bwana, msaada wa Bwana, msaada wa Bwana. Inua mkono wako mmoja juu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana wasaidie, saidia kanisa lako, saidia watoto wako. Funua lile kusudi ambalo Mungu uliwaitia. Onyesha makusudi na sababu ya wito uliowaitia. Ni kweli umejifunua kwao, lakini bado wanatenda chini ya kiwango, wanatenda chini ya kiwango. Na kinachosababisha watende chini ya kiwango ni kwa sababu hawajajua nafasi yao. Na kuhakikishia, ukijua ya kwamba wewe ni baba, utatenda kama baba na hutatenda kama mama, wala hutatenda kama mtoto, hutatenda kama mjakazi, hutatenda kama jirani, kwa sababu utajua ya kwamba nisipotenda mimi hakuna mwingine atakayetenda katika nafasi. Hatusemi haufanyi, unafanya, lakini chini ya kiwango. Na kama unafanya kwa Bwana chini ya kiwango, maana yake utaishi chini ya kiwango. Ili Mungu akusaidie, ni lazima utende katika nafasi yako. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba wewe ndiwe uliyeniita, wewe ndiye uliyeniita. Nimeutii wito wako, nimeitii sauti yako, nimeitii sauti yako. Na sasa ninakuomba, e Bwana, e Bwana, funua kusudi lako, nieleze kusudi la wito wangu, la wito wangu, uwe wito wangu, nieleze makusudi ya wito huu. Funua kusudi la kuitwa kwangu, sio mahali popote ila hapa uliponiweka. Maana najua sikujileta kwa akili yangu, sikujileta kwa ushawishi wa mwanadamu awaye yeyote. Wewe ndiye unaye, wewe ndiye unaye tufunulia ya kwamba ulituumba kwa sura na mfano wako, ukatupa mamlaka na umiliki wote. Zaidi sana ukatuweka bustanini ili kutumika sawasawa na mapenzi yako. Jambo hilo ni ishara ya kwamba mwanadamu anaishi mahali ambapo Bwana umemweka, na kila ulipomweka Bwana unalo kusudi la kumweka. Ninakuomba e Yesu, uwepo wangu mahali hapa katika kanisa hili sio kwa bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya. Ninakuomba funua kusudi lako ndani yangu, unionyeshe makusudi ya mimi kuwepo
Mahali hapa, makusudi ya mimi kutumika mahali hapa, nionyeshe sehemu yangu, nionyeshe wajibu wangu, ili nitende sawasawa na mapenzi yako, na siku utakaponitwaa, siku utakaponitwaa, nivalishwe taji, nivalishwe taji inayoendana na yenye thamani, na yenye thamani ya wito, ya wito, ya wito na kusudi nililolitumikia, ya kusudi nililolitumikia. Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisitumike chini ya kiwango. Nisaidie Yesu, nisitumike nje ya mapenzi yako, ya mapenzi yako, maana ndipo kwenye kuneemeka kwangu, ndipo kwenye kufanikiwa kwangu. E Yesu, unisaidie. E Yesu, uniongoze. E Yesu, uniwezeshe. E Yesu, uwe msaada kwangu. Nyanyua mkono wako mmoja juu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Umewatunza mahali hapa, sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu unalo kusudi. Katikati yao akiwepo mtu ambaye Bwana yupo hapa, lakini ni kwa ushawishi wa kibinadamu, mpeleke mahali anapostahili, mpeleke mahali anapostahili. Fahari yetu, e Mungu, sio kuona watu waliojaa tu. Fahari yetu ni kuona watu waliojaa wanaotumikia kusudi lako. Hakuna faida kwa mbingu kuwa na watu wengi ambao kazi yao haionekani. Onyesha kusudi ambalo unao ndani ya maisha ya watu hao. Kazi hii itakuwa nyepesi, huduma hii itakuwa nyepesi, maana kila mmoja atatenda kwa sehemu yake kama kiungo. Funua kusudi ye Bwana. Ikiwa ni mkono, umemleta mahali hapa kama mkono, atende kama mkono. Ikiwa umemleta mahali hapa kama jicho, aone kama jicho. Ikiwa ni sikio, basi lisikie, maana litakaposikia litatueleza habari za mambo yatokayo kwako. Ikiwa ni jicho, litatusaidia kuiona njia inayotupasa kuiendea, na ikiwa ni mguu, utatusaidia kutembea sawasawa. Katika jina la Yesu, naliinua kanisa lako mikononi mwako Bwana, nikiamini ya kwamba Mungu utaachilia na kufunua kusudi lako ndani yao katika jina la Yesu. Na kila aliyeondolewa mahali hapa, karabasekendorobosika, aliyeondolewa mahali hapa kwa hila ya adui, ninamuita toka mashariki, ninamuita toka magharibi. Sikia e nafsi ambaye Ibilisi alikutoa mahali pako pa kukaa na kudumu mbele za Bwana. Sikia sasa toka kusini, sikia sasa kutoka kaskazini, ninakurejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rejea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila hila iliyoingia ndani yako ninaifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watarejea, wanarejea, wanarejea, wanarejea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Miguu yao ikafungiwa huo tayari wa kutoka mahali walipo, maana hakuna chakula chao, hakuna chakula chao, hakuna sehemu yao. Sehemu yao iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa, katika jina la Yesu. Bwana akutunze na kukuweka mahali ambapo umestahili, katika jina la Yesu, ili ule kwa usahihi, ukue kwa usahihi, utumike kwa usahihi na uzae kwa usahihi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kile ambacho unakifanya. Majira kama haya mwakani tutaona watoto.
Tutawaona watoto, tutawaona watoto waliozaliwa mikononi mwetu, tuliobeba mimba kwa ajili yao, tukawatunza tumboni, tukawazaa, na sasa tutakuwa tunawalea, na sasa tutakuwa tunawalea. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, kwa sababu ya uzao ambao unakwenda kuachilia, unakwenda kuachilia. Hii ni miti, ninaona miti, ninaona miti ambayo Bwana anatafuta matunda juu yake, anatafuta matunda juu yake. Imepandwa katika udongo mzuri kabisa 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 kabisa. Yako matunda, yako matunda, yako matunda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uzao wako ukaonekane, uzao wako ukaonekane, uzao wako ukaonekane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ipo siku Bwana atakuja kwako na atataka kuchuma tunda, asipolikuta ni kwa sababu umeondolewa bustanini. Lakini leo Bwana anakurejesha, Bwana anakurejesha, Bwana anakurejesha. Ukikaa mahali pako utazaa kwa msimu wako, utazaa matunda yanayoendana na wewe. Ndio, mpapai utazaa mapapai, mchungwa utazaa machungwa, na Bwana atayafurahia, na Bwana atayafurahia, na Bwana atayafurahia. Hii ndiyo kusudi la wito, hii ndiyo kusudi uliloitiwa. Bwana anatafuta matunda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kilichofunga uzao wako katika ulimwengu wa roho ninakibatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana amekuleta mahali hapa kama mtumishi na sio mshirika. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umba jambo jipya, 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 umba jambo jipya ndani yao, ndani yao, ndani yao, ndani yao, katika jina la Yesu. Jambo jipya, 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 jambo jipya. Rikariandamarabosikariandarabosike rikariandamamoriabaseke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uchungu aliyousikia, uchungu aliyousikia sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ndani yake kuna kinachotakiwa kuzaliwa, kuna kinachotakiwa kuzaliwa, na muda wake unaisha, muda wake umepita, muda wake umepita. Ni hiyo huduma inayotakiwa kutenda kazi, inayotakiwa kutenda kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kilichozuia uzao wako ninakiamuru kwa jina la Yesu kiachilie katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimekata vifungo, nimekata nira. Ukazae sasa, ukazae sasa, ukazae sasa, ukazae sasa. Ndio, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukazae sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Mfalme, asante Mungu uliye hai. Pokea heshima na utukufu wa Bwana katika jina la Yesu.
Tusema asante kwa Mungu wangu, twasema
Kuabudu Mungu katika roho na kweli.
Nasema asante, nasema asante kwa wema wako, nasema asante kwa wema wako, kwa fadhili zako zadumu milele na milele.
Nasema
Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa fadhili zako zadumu
asante Yesu, asante Bwana, asante kwa wema wako Bwana, asante kwa baraka zako za utele, asante kwa nguvu zako za maajabu, asante kwa huruma zako Bwana, asante kwa fadhili zako, asante kwa utukufu wako, asante kwa uweza wako Baba.
milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema asante kwa wema wako, nasema asante kwa wema wako, kwa fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Baba, ninakushukuru
Milele yote, milele na milele.
wewe ni mwema Baba, wewe ni Baba mzuri, wewe ni Mwokozi, wewe ndio mmiliki wa kanisa, kwa kuwa kanisa ni la kwako, ni mali yako.
Amina.
Roho neema na uzima, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na baraka zako hizi. Asante kwa ajili ya mtumishi, bariki na kumwongezea maradufu. Asante kwa ajili ya watoto wako wote waliosikia neno la uponyaji na ufunguo, nao wataondoka kwa ushindi. Roho neema na uzima, wanapokwenda sasa wawe na amani tele, waikute amani wanakofikia, waone wema wako Mungu. Zaidi ya yote, Roho neema na uzima, semesha kila mmoja moyo wake, tukumbushe haya uliyosema nasi, tupe neema ya kutendea kazi kila mmoja, pe neema ya kujua kusudi. Wengi watajua kwa siku chache, wengi watang'ang'ania kutafuta uso wako na hatimaye watalipa gharama, kwa sababu umesema na kanisa hili mara nyingi, na siku ya Jumapili ulisema nasi pia kwamba tukubali kulipa gharama za kujua kusudi ili tulitumikie na kuliishi kusudi lako. Umeendelea kusema na sisi tena katikati ya wiki hii. Roho neema na uzima, tupe neema ya kusikia na kuelewa, na hakika Roho Mtakatifu wako utakaokwenda kuwainua sasa, kwa sababu wamesikia na wameelewa na watalijua kusudi na kusudi lile watalitumikia. Ninakushukuru Mungu wetu, ninawabariki wanapoondoka, wawe na amani tele. Majira ya usiku ya kukesha na kuombea semina, amsha tena nia zetu na mioyo yetu ili tuifanye kazi yako. Yamkini ndilo kusudi la kutuweka katika kanisa hili, ili tubebe jukumu la kuombea kazi hii, kuombea huduma hii. Roho neema na uzima, fanya jambo jipya. Wako watakaoshindwa kufika usiku, lakini kule watakapokuwa nyumbani kwao, wape mzigo wa kuomba kwa ajili ya kanisa. Wawezeshe Roho Mtakatifu. Wamekata shauri la kufanya kazi yako, la kukutumikia. Akina mama wamesema nao kwamba umeweka karama za heshima itokao kwako ndani yao, ili kwamba walibebe kanisa kwa maombi wakiwa popote. Roho neema na uzima wakumbushe, pasipo msaada wako wataweza, lakini ninaamini kwa msaada wako wataweza, na kwa kuwa ni wewe umeleta neno hili ili kusema na sisi, kutuponya na kututakasa, hakika watafanya sasa. Roho Mtakatifu.
Wawezeshe na kuwasaidia katika jina tukufu la Yesu. Asante Yesu,